Biashara na product ya kila zao ambalo sisi tunalo hapa. Napotaka kusema nataka tuuze kahawa, tungetamani tuuze kahawa yetu ambayo tumeisindika mpaka hatua ya mwisho. Naposema sasa nataka tuuze korosho, nataka tuuze korosho ile iliyobanguliwa, hiyo itatupa fedha na watu moja moja watanufaika zaidi. Lakini pia mkiwa kule, nyie mnajua hapa bado tunahitaji kuimarisha ule uchumi wetu wa viwanda, ujenzi wa viwanda, viwanda ambavyo sasa vina teknoloji mpya. Watanzania wamekuwa wakisema nchi hii ilikuwa na viwanda vingi, leo hakuna hata kiwanda kimoja, lakini wanasahau kwamba teknoloji inabadilika. Kwa hiyo tunahitaji uwekezaji wa viwanda. Nenda mkashawishi wawekezaji waje nchini, lakini wawekezaji ambao wana historia mzuri kwenye nchi zao. Sambamba na hilo, swala la masoko ya mazao tunayozalisha hapa nchini, nenda tutafutie masoko. Nchi yako wanapenda product ipi ambayo sisi Tanzania tunayo, waambie sisi tunayo na tuna uwezo wa kusupply kwenye nchi yao. Tuanzishe, tuweke zile mikataba yetu MOU zile za kubadilishana bidhaa. Hii bidhaa yetu tuwe tunaileta hapa. Pata takwimu za kutosha kutoka nyumbani, halafu waambie sisi tuna uwezo wa kuzalisha kiwango hiki kwa mwaka, wao waone mahitaji yao. Lakini pia kama wanahitaji pia quality ya aina fulani, tuambie, tudokeze kwamba hawa wanahitaji kahawa ya aina hii. Sisi tunazo kahawa ya kutosha, korosho za kutosha, pamba ya kutosha, tumbaku iko na mazao mengine.